Tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022 ni siku special sana kwa Tanzania, hasa kwa wanamichezo. Ni siku ambayo inapigwa Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam FC. Location hapa Benjamin William Mkapa, majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kuna kwenda kupigwa mbungi. Tutajua nani ambaye anaondoka na alama tatu muhimu kwa ajili ya kujikita zaidi kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukumbushe tu kwa michezo mitano ya mwisho iliyochezwa, Simba ameshinda miwili huku mitatu ikimalizika kwa suluhu, hivyo bado Simba amekuwa mbabe mbele ya Azam FC. Tutajua hapa nini kinakwenda kutokea leo, ubabe unaondolewa ama Azam FC anachukua alama tatu ama Simba anachukua alama tatu. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Tukazungumze na wadau wa kimichezo mbalimbali waliojitokeza hapa Lupaso kwa ajili ya kupata maoni yao kwenye kile ambacho wanacho kwa wingi na upana kweli kweli. Nikusii tu usiniache. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Mzima?
Mimi mzima wa afya.
Leo mnacheza dhidi ya Azam FC. Ni moja ya timu ngumu sana Ligi Kuu Tanzania Bara, sio timu rahisi kuikabili. Matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo huu kwanza?
Tunashinda baba.
Okay.
Tunashinda kabisa. Hatuna wasiwasi.
Kwa utabiri wa magoli mangapi labda?
Leo matatu wanakufa.
Okay.
Wakijitahidi kwa moja.
Ikitokea Azam FC labda wakabadilisha hichi ambacho wewe unakifikiria kichwani, nini ambacho utakuwa nacho baada ya mchezo?
Mimi ninachotaka kuwa nacho ni kwanza ushirikiano, tutulie, sababu mpira una mambo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Hayo yote yamo. Ndio maana mimi siwezi kuanguka uwanjani kwa pressure, sababu nakuja na matokeo matatu, lakini tutashinda.
Kuna ambao huwa wanaanguka huko uwanjani kwa pressure.
Hey, juzi sisi tumeona pale Utopolo watatu walianguka hapa baada ya kuwapiga sisi bao moja. Tumewaona kabisa wamebebwa. Mimi hakitatokea kitu kama hicho.
Sawa. Juma Mgunda ni mwalimu ambaye anashikilia Simba mpaka sasa hivi na performance yake imekuwa nzuri sana. Kwako kama mwanachama na shabiki wa Simba, apewe timu kwa kile ambacho anakifanya au bado humwamini amini?
Mimi sasa hivi, kwa sasa hivi naona wala wasimtingishi. Wamwache afanye mambo yake. Anaiweza. Yule mzungu si unaona akina Nkude, akina Nzamiru alikuwa anawaweka benchi. Yeye amewaunganisha timu sasa mzuri. Mpaka Onyango karudi kwenye kiwango chake. Tunampenda.
Sawa. Naomba unitajie prediction yako ya kikosi ambacho kinaanza leo. Yaani wale wachezaji ambao ukiwafikiria kichwani hawa wakianza tunakwenda kupata game nzuri sana.
Kwanza Manula,
Okay.
Mohamed Hussein na Onyango, alafu Mkude, Kanuti nasikia kaumia.
Ndio.
Upo hapo?
Nipo.
Chama, Sako, Fili, Okra hawajatimu 11.
Nikuulize wewe sasa wakati unahesabu.
Mimi naona kama wametimu.
Sawa. Kwenye hao ambao umewataja wanakwenda kuanza leo dhidi ya Azam FC. Nani ambaye unamtegemea anaweza akawa nyota wa mchezo au ambaye atakufurahisha sana kwa dakika zote 90?
Mimi sio mmoja. Kwanza Chama nampenda sana jinsi anavyocheza. Yule ndio Simba, yani anayetuunganisha. Akimpa Okra kule na nataka asimuache Fili. Yani asiwe na yule umimi, wapeane tu pasi. Sisi tunashinda.
Sawa. Ikitokea imetokea matokeo sivyo ambavyo wewe unayawaza kichwani, labda imetokea suluhu, Simba kurudi kileleni tena kwa Ligi Kuu Tanzania Bara bado inakuwa ni mushkeli kidogo. Halitakuumiza hilo kwa namna moja ama nyingine?
Halitaniumiza sababu huu ni mchezo baba. Huu ni mchezo. Mimi mwana mchezo. Mimi sio napenda Simba tu hapa na pale, hapana. Na sitamlaumu mchezaji yeyote. Inabidi sisi tushikamane tu, yani tumsupport Juma Mgunda.
Sawa. Leo mkipata alama tatu mnarudi kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni sehemu ambayo kila mtu anajivunia kukaa hapo. Mnajiona msimu mzima huu mkimaliza mkiwa juu.
Yaani sisi msimu mzima kwanza yule aliochukua jana tumempa tu kwa muda. Ikifika saa 4 za usiku tayari tushamshusha.
Mami, nikushukuru sana.
Asante sana.
Brother, vipi?
Safi kabisa, mzima wa afya.
Mzima? Leo ni Simba dhidi ya Azam FC. Wakati niko hapa nje na saranda saranda, nimekuona umepita na jezi ya wananchi. Unachokuja kukitazama hapa leo hasa ni kipi?
Mimi leo nimekuja kuangalia mpira na mimi ni mwananchi. Jana nimeshinda na najua leo Azam watanipa raha kidogo, kwa ndio maana leo na mimi nimekuja kumsupport Azam, ila na wajue kabisa kwamba mwananchi anawasupport. Yeah.
Ikitokea leo hata wenzako wakapata ushindi kutoka na alama tatu,
Najua ni moja ya mchezo, kwa hiyo haijalishi kuonyesha mimi umwananchi wangu kwa ajili kuto kuogopa watu wengine.
lakini haitakufurahisha.
Haitanifurahisha kiukweli. Hiyo ni desturi za utani wetu wa jadi, haitanifurahisha kabisa.
Hasa ulichokifuata leo hapa ni kushuhudia Azam FC akiondoka na alama tatu muhimu.
Hicho ndio kilichonifanya mpaka mimi leo nije, na nina uhakika kabisa leo Azam ananipa kitu ambacho kiukweli nitafurahia katika siku hii ya leo.
Ikitokea Azam hajakupa hicho kitu?
Kiukweli sitafurahi. Nitaumia sana, nitasononeka.
Sawa. Kwenye performance ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC na Simba, Simba amekuwa na performance nzuri sana kumzidi Azam FC. Hata kwenye nafasi za ligi kuu pale Simba yuko juu top 4 kuliko Azam FC. Kipi kimekupa ujasiri wa kuwadhamini Azam FC leo?
Azam sio kwamba ni wabovu. Azam ni wachezaji, wana wachezaji wazuri na ninajua kabisa kama watacheza kama walivyocheza na mimi, na uhakika wanaweza kuondoka na ushindi katika siku hii ya leo.
Unakiri kabisa game dhidi ya Young Africans Azam walicheza mpira mwingi.
Walicheza mpira mwingi kiukweli. Ukweli huo haupingiki. Na akicheza game kama ile Simba leo anakufa.
Madhaifu ya mtani wako unaona ni yapi hasa kwenye kucheza, ambapo unaona hapo Azam FC watapata mwanya wa kupata nafasi ya kufunga?
Mwanya leo asilimia kubwa sana viungo Simba leo hawana. Na hicho ndio kinanipa nguvu kabisa bana ya kusimama na kuja kutamba kwamba leo Azam anamuua mtani.
Sawa, tuanze kwa level moja moja. Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, hopefully
Ndio Mzamiru leo hayupo. Ndio.
na wengineo wote ambao sawa.
Kanuti hayupo.
Ukiwachukua hao waliokuwa Simba na ambao wapo Azam FC, performance ya Simba na Azam FC unaona wapi ambao wanakwenda kuwa na game nzuri sana?
Na leo nimesikia kwamba Bajana amerudi, na kama amerudi Bajana leo atanipa kitu kizuri sana. Yule kikweli ni mmoja ya mzao ambaye kwa kweli tunamwamini yuko vizuri. Na pale atatupa game nzuri sana kiukweli, kwa uwezo wa Mkude kwa pale kwa Bajana atamvuruga sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kuna shabiki wa Azam FC hapa, karibu sana. Kaka vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Salama uzima.
Fresh kabisa.
Leo Mzizima Dabi dhidi ya Simba ni moja ya mechi ngumu sana Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama shabiki wa Azam FC unakiri leo unakwenda kutoka na alama tatu humu ndani?
Yaani kwa kikosi changu naamini kabisa tunaweza tukatoka na alama tatu. Yaani tuna kikosi kizuri, tuna kila kitu. Azam ndo timu ambayo inapata kila kitu bro. Kila kitu. Sema tu kuna mambo madogo madogo, lakini naamini pointi tatu leo muhimu.
Ukisema Azam ndio timu ambayo inapata kila kitu, kwa mantiki ipi? Kwamba timu zingine hazipati kila kitu?
Kuna timu zinakuwa zinadai mishahara mpaka miezi mitatu bro. Hizi hizi timu zetu kubwa. Lakini Azam hamna kitu kama hicho, hujawahi kusikia na haitoweza kutokea. Lakini hizi hizi timu kubwa mpaka kwa mfano kama leo sembusa watu wanacheza na Azam ndio watu wamelipwa mishahara. Lakini kwetu sisi kitu hiko hakipo. Kwa hiyo ni timu bora, kila kitu bora kwetu.
Sawa, kwenye michezo mitano ya mwisho ambayo Simba na Azam wamecheza, miwili Simba ameshinda, mitatu imemalizika kwa sare. Bado katika michezo mitano hii hamjapata hata mmoja ambao nyewe mmeshinda. Ujasiri huo unatoka wapi?
Ujasiri unaopata sasa hivi, unajua safari hii Azam tumesajili, ujue bosi kaingia mwenyewe. Kaingia mwenyewe, kajua nini anachihitaji na anajua mashabiki tunahitaji nini. Kiukweli kipindi cha kati tumepitia kipindi kigumu kweli, lakini usajili tuliofanya mara hii ni usajili mkubwa sana. Ni usajili mkubwa. Bro, nakuhakikishia, yani katika kikosi chetu, labda tuseme Simba tunakutana nao leo, si kikosi chao kikichukua na kikosi chetu, wachezaji wawili tunaweza kupata namba kutoka Simba wakiingia katika kikosi.
Kaka,
Mungu mmoja, wawili tu. Wawili tu. Lakini tuna kikosi kizuri, tuna kila kitu.
matumaini yangu ni kwamba unafuatilia sana mpira. Kwa namna ambavyo unaona Simba inacheza, ukiwa kama shabiki wa Azam FC na utimilifu wa timu wako ambavyo unaofahamu, madhaifu ya Simba hasa unaiona wapi ambapo nyie leo mnapata mwanya wa kupata ushindi?
Madhaifu ya Simba kwanza katikati, tunaweza tukamiliki mpira mzuri na hata striker zetu zipo vizuri, tunaweza tukazitumia. Safu ya ulinzi ya Simba sio kwamba inatisha kivile, ni ya kawaida tu. Ushafahamu? Ukiangalia beki mbili, nani huyu Shabalala ni mtu ambaye kashachoka. Ni uchochoro tu sasa hivi umpite, umbaki kule. Kwa hiyo kule kote tunapita.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Goal! Wow.